Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imechukua nafasi kubwa ya kuzungumzwa duniani ni pamoja na mkutano ambao amekaa Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi wa ngazi za juu wa pale Marekani, akiwemo rais wa sasa wa Marekani Joe Biden, makamu wake Kamala Harris pamoja na mgombea wa chama cha Republican Bwana Donald Trump Jr., ambapo aliwasilisha mpango wake aliyouita Victory Plan, kwa maana ya mpango wa ushindi, ambapo viongozi hao wote wakuu watatu wa taifa la Marekani wameshindwa kabisa kukubaliana na mpango ambao umepelekwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katika kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya serikali ya Urusi. Taarifa hii inapewa nguvu ya kutosha na PMP Company Limited, mabingwa wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa, wakipatikana jijini Dar es Salaam. Kama unahitaji kujenga choo cha kisasa kisichojaa, choo ambacho kinapamba nyumba lakini kinachukua eneo dogo sana kwa gharama nafuu, wapigie sasa simu namba 0768 64 32 43. Na uzuri ni kwamba PMP Company Limited wanatumia gharama zao kwenye ujenzi wa vyoo hivi, na baada ya hapo wakishakamilisha ujenzi, basi utawalipa malipo ya namna ambavyo mlikuwa mmekubaliana. Sasa moja kwa moja tuanze kuangalia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari mbalimbali duniani. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky amekutana na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump mjini New York nchini Marekani, ambapo aliwasilisha mpango wake wa ushindi wa vita vyake na Urusi. Alikutana na Donald Trump Septemba 27, 2024, ambapo baada ya kukutana na mgombea huyu wa urais kupitia chama cha Republican na aliyekuwa rais Donald Trump mjini New York mnamo Septemba 27, kwenye mkutano huo Zelensky alimpa Trump mpango wa ushindi wa kumaliza vita. Katika moja ya mahojiano ambayo aliyafanya kwenye vyombo vya habari, Zelensky alisema kuwa ni lazima juhudi zote zifanyike kumlazimisha rais wa Urusi Vladimir Putin kumaliza vita vilivyoanza mwaka 2022. Anasema vita hivi havikupaswa kuanza. Putin amewaua watu wengi na tunapaswa kufanya kila tuwezalo ili kumaliza vita hivi. Trump akizungumza kuhusu swala la vita amesisitiza kwamba anaunga mkono kumaliza haraka vita hivi, akisema msimamo wake haujabadilika. Trump amesema Rais Volodymyr Zelensky anataka kumaliza vita haraka iwezekanavyo kwa njia ya haki. Zelensky ambaye pia alikutana na rais wa Marekani Joe Biden na mgombea mwenza wa Democrat Kamala Harris aliwasilisha mpango huo kwao kabla ya kukutana na Trump. Mpango huo ambao Zelensky anauita mpango wa ushindi unalenga kupata amani ya haki kwa taifa la Ukraine, huku likitegemea msaada wa Marekani kuendelea katika vita yake dhidi ya Urusi. Katika mkutano huo, Trump alionekana kushikilia msimamo wake wa kufanya mchakato wa amani kuwa wa haraka na wa haki kama atashinda uchaguzi wa urais. Hata hivyo, hakutoa maelezo zaidi kuhusu jinsi vita hivyo vitakavyomalizika, akisema ni mapema sana kulizungumzia jambo hilo. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba Rais Volodymyr Zelensky alimwalika Donald Trump kuitembelea Ukraine, ambapo rais huyo wa zamani wa Marekani Donald Trump alikubali mwaliko huo, lakini bado haijafahamika ni tarehe ngapi na mwezi gani atatembelea taifa la Ukraine. Habari hii inakuja wakati ambapo Trump amekuwa akijiondoa katika uungwaji mkono wake wa awali kwa Zelensky, akidai kwamba kiongozi huyo wa Ukraine anataka chama cha Democratic kushinda uchaguzi wa urais ujao. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky yeye aendelea kusisitiza kwamba Ukraine inahitaji amani ya haki na kwamba inategemea msaada wa Marekani katika vita vinavyoendelea kupigana na Urusi, ambapo Trump kwa upande wake amesema amejifunza mengi kuhusu vita hivyo, lakini msimamo wake wa kumaliza mapigano haraka haujabadilika. Nikimnukuu, anasema Rais Zelensky anataka vita vimalizike haraka iwezekanavyo, anataka mchakato wa haki ufanyike. Aliongeza kuwa iwapo atashinda uchaguzi wa rais, kutakuwa na makubaliano ya haraka na ya haki kumaliza vita hivyo. Anasema inapaswa kusitishwa na Rais Volodymyr Zelensky anataka kusitishwa, na nina hakika Rais Putin anataka vivyo hivyo, na hiyo ndiyo mchanganyiko mzuri. Alipoulizwa kuhusu maoni yake jinsi vita hivyo itakavyomalizika, Trump alishindwa kabisa kutolea maoni kwamba atamaliza malizaje huo mgogoro. Hata hivyo, bado haijabainika iwapo kutakuwa na mkutano mwingine kati ya Zelensky pamoja na Trump hivi karibuni, lakini kama nilivyokuambia, Bwana Volodymyr Zelensky alimwalika Donald Trump.
Msimamo wa Trump kuelekea kwa Zelensky na msaada wa Marekani kwa Ukraine umebadilika hivi karibuni, akiwa sasa ni mkosoaji mkubwa, ambapo Trump aliwahi kudai kwamba Zelensky anapendelea chama cha Democrat kushinda uchaguzi ujao wa rais, akamuita yeye Bwana Volodymyr Zelensky ni muuzaji mzuri zaidi duniani. Mnamo Septemba 25 viongozi wa Republican walimshutumu Zelensky kwa kuingilia uchaguzi wa Marekani baada ya kutembelea kiwanda cha risasi kilichopo katika mji wa Scranton pale Pennsylvania, jimbo muhimu kwa uchaguzi analotoka Rais Biden. Spika wa bunge Mike Johnson alimtaka Bwana Volodymyr Zelensky kumfukuza balozi wa Ukraine nchini Marekani Oksana Markarova kwa kudai kuwa aliandaa ziara hiyo. Viongozi wa Republican pia walitangaza uchunguzi mpya dhidi ya utawala wa Biden pamoja na Harris kuhusu madai ya matumizi mabaya ya fedha za serikali. Zelensky pia amekosoa mipango ya Trump ya kumaliza vita hivi karibuni kwenye mahojiano na jarida mojawapo nchini Marekani, akisema kwamba mgombea mwenza wa Trump, Seneta JD Vance, ni mwenye misimamo mikali na vita haipaswi kumalizika kwa gharama ya Ukraini. Moja kati ya kitu ambacho kwa hivi sasa tumekigundua ni kwamba rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, wa Marekani wanamtumia kama kivutio. Yaani Bwana Donald Trump pamoja na hawa viongozi wengine Kamala Harris, Joe Biden na viongozi wengine kutoka katika mataifa mbalimbali duniani wameanza kumtumia Bwana Volodymyr Zelensky kisiasa. Yaani ni kama unavyoona labda kwenye mikutano ya siasa kibongobongo, unakuta kabla waende kuhutubia wale viongozi wanaita wasanii kwa ajili ya kuvutia watu ambao watasikiliza hiyo mikutano. Ndicho ambacho kinatokea kwa Bwana Volodymyr Zelensky. Yaani kwa hivi sasa ukitaka watu wakusikilize sana, wakufuatilie kile ambacho wanahitaji kuweza kukizungumza duniani, we mwalike tu rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Watu hawatakuwa na shida sana na kile ambacho anakizungumza, bali watakuwa wanataka kusikia Bwana Volodymyr Zelensky ni kitu gani ambacho anakizungumza. Ijapokuwa hadi hivi sasa bado mpango huu wa ushindi wa Bwana Volodymyr Zelensky haujawekwa hadharani, lakini moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa na Bwana Volodymyr Zelensky, kwanza wanasema wanahitaji kuendelea kufanya mashambulizi kule Kursk, lakini wamesema wanataka kupata uhakika wa usalama ambao ni kwa kujiunga na NATO kutoka katika nchi za magharibi. Lakini pia mpango huo wanataka wawe na uhakika wa upatikanaji wa silaha za hali ya juu zaidi pamoja na msaada wa kifedha wa kimataifa kwenda katika taifa la Ukraini. Rais Biden na makamu wake Kamala Harris wamekataa kujadili hadharani njia za kidiplomasia za kumaliza mgogoro huo, huku rais wa Marekani Joe Biden akitangaza msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola bilioni 8 kwa Ukraine baada ya mkutano wake na Zelensky, ambapo Harris alielezea wazo la Ukraine kuacha sehemu ya ardhi yake kwa ajili ya amani kama hatari na ambalo halikubaliki. Ifahamike, watu mbalimbali wamekuwa wakimwambia Bwana Volodymyr Zelensky ili aweze kumaliza mgogoro huo, cha kwanza anatakiwa kukubaliana na kile ambacho kimefanywa na Urusi, kwanza kuchukua baadhi ya maeneo ya pale Ukraine na ayaache kabisa, asiendelee kuyafuatilia, maana kufanya hivyo litakuwa ni tatizo jingine kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukazungumza kwamba ziara ya Rais Volodymyr Zelensky pale nchini Marekani haijafua dafu kama ambavyo alikuwa anatarajia, na badala yake imeenda kuibua hasira ambazo zinatoka kwa wanachama wa vyama ambavyo vinaomba ridhaa ya kuwa kiongozi katika taifa la Marekani. Hapa tunahitaji Democrat pamoja na Republican.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.